Now, traders at the busy Namanga border are counting heavy losses after a fire destroyed several business premises, reducing merchandise and property to ashes. Emergency response teams from the Kajiado County government, led by the Director of Emergency Services, James Lalmoy, quickly contained the blaze, preventing it from spreading to neighboring buildings. Namanga OCPD Julius Munyagia confirmed the incident and lauded emergency responders and members of the public for their swift action.
Pia kuna mtungi ya gesi ililipuka na ndio ikaweza kuteketeza mali ya watu wananchi wa Namanga. Kama hivyo mnavyoona hapa nyuma yangu, kulikuwa na maduka makubwa makubwa, lakini imepata kuteketea yote na ikaisha. Kwa hivyo tuko katika hali hiyo ambayo ni hali ngumu.
Kweli tumepata hasara kubwa sana na ni changamoto kwetu, tumeathirika kwa sababu ni sehemu ambayo ndo tulikuwa tunategemea kupata kipato, tuna watoto mashuleni. Kwa hiyo watu wengi sana wamepata hasara kubwa sana jamani.
Ombi letu ni kwamba hapa ni mpakani na inakuwa aibu kwa nchi yetu kama nchi jirani ndio itakuja kutuokoa sisi, tukuwa tunakaa helpless, hatuna msaada wote tunapata kutoka kwa nchi yetu.
National Police Service officers rushed to the scene and confirmed there was a huge fire which had escalated from one of the permanent, temporary structures. We managed to put the fire off with the help of the local community and the neighboring communities, which was very successful, and everything went on well.
Moving on, police officers from Mutuati Police Station